Nani anasema hivyo? Yaani sisi tunatembea na calculator. Nani anasema?
Ah.
Yaani maana ya kutembea na calculator maana yake ni kwamba wewe kufuzu kwako kunahitaji kufungwa kwa timu nyingine ndio wewe upate nafasi ya kufuzu.
Semaji la Kafu. Ndio.
Sisi Yanga tuko kwenye position hiyo. Sisi tumecheza na TP Englebert Mazembe, tumechukua alama 3, tuna alama 4. Aliye juu yetu alikuwa na alama 5. Si ndio?
Ndio.
Yeye akishinda na sisi tukishinda, yeye ana 8, sisi tuna 7. Ni calculator gani tunatumia? Kama akifungwa yeye na sisi tukifungwa ni vile vile 4 kwa 5.
Wewe unaiona njia ya Yanga kwenda katika hatua ya robo finali?
Yes, mi naiona.
Mtaa mzuri huu.
Mtaa huu bwana umekatisha kabisa interview yangu.
Mtaa mashallah.
Mtihani shekhe.
Mtaa unamfanya Godi Yanga. Hatari sana.
Uliniulizaje?
Nilikwambia huu mtaa ndio maana unanenepa. Yanga 4-4-3-3, mtaa mzuri.
Swali lako lilikuwa linasemaje lile la kwenye nani?
Swali mpaka umesahau swali.
La kwenye klabu bingwa umesema?
Swali ulisahau.
Huu mtihani.
Unaiona Yanga inatoboa?
Yes, naiona chance ni kubwa sana, chance ni kubwa. Kwa sababu tuna mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman ambaye tayari amesha confirm kufuzu kuingia hatua ya robo finali. Kwa hiyo uhitaji wa mechi, focus ya mechi kwa Al Hilal ni tofauti na Yanga.
Ndio.
Yanga sisi mahitaji yetu ni makubwa, focus yetu ni kubwa kwenye huo mchezo kuliko Al Hilal. Unajua hapa kuna utofauti wa watu wawili wenye uelewa.
Ndio.
Mashabiki wa Yanga wana uelewa mkubwa wa mpira, wanaelewa chances ya Yanga kuingia robo finali, ndio maana wametulia, wanajua nafasi yao ni kubwa zaidi. Uelewa wa mpira wa mashabiki wa Madunduka ni mdogo kwa sababu hawajui mechi zenye hatari na mechi zenye faida. Na ndio maana kuna wakati wanakuwa kama chizi hivi, anaweza akazurura umbali mrefu alafu hajui amezurura kwa ajili gani, anatafuta nini, yani hajui anachokitafuta. Kwa hiyo kuna utofauti wa uelewa. Mechi ya Yanga dhidi ya Al Hilal, nakupa siri mimi, Al Hilal tayari amefuzu.
Ndio.
Na kimahesabu hata sisi ambavyo tulikuwa tunaiangalia mechi ya Mazembe na MC Alger, tulikuwa tunajua kwamba MC Alger atapata matokeo mazuri, atapata. Yanga kwenye mechi yake dhidi ya Al Hilal, awe ameshinda au ametoa sare, bado ana nafasi kubwa ya kuingia robo final. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Yanga akitoa sare, hesabu ndogo, yani tunasema hesabu ndogo. Yanga akitoa sare katika mchezo wa kesho, maana yake anakuwa na alama 5.
Akitoa sare katika mchezo wa kesho.
Wa juu yake anayegombania naye nafasi hiyo moja ya kufuzu ni MC Alger na alama 8. Tofauti ni alama 3. Mchezo unaofuatia unachezwa kwa Mkapa, ni ya Yanga dhidi ya huyo mwenye alama 8.
Sababu tunatumia kalkuleta hapo.
Hakuna kalkuleta. Ni maana sisi ndio mechi tuko naye, hamna hesabu za kalkuleta.
Sema hesabu ni kalkuleta.
Sisi tunacheza wenyewe kwa wenyewe.
Sawa tuendelee.
Au wewe unataka hesabu gani? Kwa sababu mpira ni matokeo matatu. Kuna kushinda, kusuluhu na kufungwa vile vile.
Sahihi.
Yako hayo matokeo.
Ndio.
Na ndio maana nikakwambia matokeo madogo dhidi ya Al Hilal ambaye tunasema yeye mechi focus yake tayari ameshamaliza. Yeye tayari ashaingia robo finali. Na asikwambie mtu kwamba labda kuna hesabu kali kwamba eti wewe wa kwanza ukutane na kibonde wa kundi la pili. Klabu bingwa hakuna kibonde shekhe. Yaani klabu bingwa ya makundi yote unaona kuanzia kundi A mpaka kundi D. Hakuna wa kwanza au wa pili ambaye wewe unaweza kumuona mwepesi, kwa sababu ukienda kwenye kundi B ambao leo anacheza Mamelodi yuko nafasi ya pili, anagombania nafasi moja na FAR Rabat. Sio, umeelewa? Yaani kuna timu tatu ambazo zote ziko vizuri. Ukienda kwenye kundi lingine ndivyo hivyo, National Ahli mwenyewe bado yuko kwenye nafasi kundi moja na Belouizdad. Kuna timu inaongoza kundi hilo la National Ahli. Belouizdad na National wako hapa wanagombania nafasi moja. Kwa hiyo uwezo kusema kwamba eti Al Hilal na yeye anang'ang'ania nafasi ya kwanza ili akutane na nafasi ya pili mchekea, hilo alipo. Anaweza kaa nafasi ya pili akakutana na nafasi ya kwanza mchekea wa kundi lingine ambaye alipata tu bahati ya kuongoza kundi. Kwa hiyo Al Hilal tayari amefuzu. Focus ya mechi hii tofauti na Yanga. Utofauti wake unakuja. Unaona Madunduka kwenye mashindano hayo ya kushirikishana.
Shirikisho. Mashindano ya vijana.
Ya shirikisho, yani kwanza kombe lao halina mvuto.
Kwa nini halina mvuto?
Halina mvuto kwa sababu hakuna klabu ambayo unatamani kuiona ufuatilie hizo mechi zake kwenye hilo kombe. Kwa mfano nikuulize, nitajie tu timu 5 ambazo unatamani kuona soka lake au unatamani kuona fulani akikutana na fulani, unaona mechi itakuwa nzuri.
Hapo nazungumzia klabu bingwa sasa.
Huku ndo kuna watu. Maana yake unatamani kumuona Mamelodi akicheza na National, unatamani kumuona Yanga akicheza na Mamelodi, ikirudiana ile bato inakuwaje? Baada ya dhuluma ile goli, unatamani kumuona Belouizdad.
Na nasikia mnawatamani.
Yaani unatamani kumuona Belouizdad akikutana tena na Yanga itakuwaje? Watu wanatamani kuona vitu vingi. National Ahli akikutana na Orlando, Orlando umeona alivyo moto. Orlando Pirates. Unatamani kuona Orlando akikutana na timu kama Mamelodi au akikutana na Yanga itakuwaje? Yaani huku kuna mvuto, ndio maana ikaitwa klabu bingwa barani Afrika. Kule kwenye kile kikombe cha kushirikishana kile. Unamwona yule Kolo? Kolo anatakiwa akienda kule Na bado anatakiwa awe na kalkuleta.
Apasue mtu.